E bana, kuna taarifa mpya kutokea taifa la Marekani chini ya kiongozi Donald John Trump, ambapo kama ilivyo kawaida kwamba rais wa Marekani Donald John Trump amekuwa akitoa taarifa lukuki katika nyakati tofauti tofauti, na taarifa zake huwa zinatofautiana kulingana na dhamira ama lengo kuu la taarifa husika. Siku ya leo mapema tulikuambia kwamba rais wa Marekani Donald John Trump amewacheka, amewakebehi wa Irani akiwasema kwamba wanagombana kila wakati na hawana umoja tena, umoja wao wote umeangamia ama umeteketea, kufuatia kile ambacho amesema mkono wa Marekani katika mashambulizi yake huko Irani, akisema sasa wa Irani hawajui nini wafanye na kipi ni sahihi kwao kwa wakati gani. Sasa kufuatia kauli hiyo ya rais wa Marekani Donald John Trump, ametoa kauli nyingine hivi punde, kauli ambayo imeibua utata na kauli ambayo imeibua sintofahamu na taharuki kubwa sana katika kurasa mbalimbali za vyanzo vya taarifa na kurasa rasmi za mitandao ya kijamii, ambapo Rais Donald John Trump amearifiwa kuwatukana waandishi wa habari katika mazungumzo yake ambayo alikuwa akiyafanya katika kuzungumzia yale yanayoendelea na kujiri kila dakika na kila sekunde kule Mashariki ya Kati, yaani katika vita vya Irani na Marekani, Marekani akiwa na washirika wake wengine ambao ni Israeli, lakini pia na mataifa washirika kutokea kule Falme za Kiarabu, yaani UAE, Qatar, Bahrain, Kuwaiti, Saudi Arabia na mengineyo ambayo yanazunguka ukanda huo wa Mashariki ya Kati. Sasa Rais Trump aliulizwa swali ambalo lilimkera sana na akaamua njia sahihi ya kujibu swali hilo ni kuwatukana waandishi wa habari, akionyesha kwamba swali la mwandishi wa habari limemkera sana na limemuudhi haswa katika kile ambacho kinaendelea katika vita vyake na kile ambacho yeye anakitekeleza kwa nguvu zake kubwa sana, ingawa hivi sasa ushawishi mkubwa sana umeenda kupotea ama umetoweka kwa rais wa Marekani Donald John Trump. Sasa katika muktadha wa taarifa hiyo, Rais Donald John Trump aliulizwa na waandishi wa habari kwamba vita dhidi ya Marekani anayoiongoza na Irani itaenda mpaka lini? Waandishi wa habari wakisema kwamba ni muda mrefu sana, kila siku limejiri hili, mara limejiri lile. Je, vita inaisha lini hasa ikiwa kila mmoja anashuhudia kwamba ni vita ambavyo vimedumu sasa ni takriban siku 54? Sasa ili swali la mwandishi wa habari Rais Donald John Trump lilimkera sana, akiona kwamba yeye amedharauliwa sana na mwandishi huyo wa habari ama ametolewa akili katika umma wa watu, jambo ambalo akajibu kama ifuatavyo: wewe ni mtu wa hovyo, ni mtu wa hovyo sana. Ina maana hujanisikia ama hujanielewa kila siku ninapoongea na kila siku kile ambacho ninakisema. Kwani tulitumia miaka mingapi kule Vietnam na tulisambaratisha kila kitu katika taifa lile la Vietnam? Wewe haukushuhudia ama unajitoa ufahamu mbele za watu kutafuta umaarufu? Mwandishi akamjibu Rais Donald John Trump akamwambia kwamba Mheshimiwa Rais, nadhani umenielewa vibaya ama hukunielewa. Mimi nauliza, namaanisha kwamba vita inaisha lini? Gharama zimepanda za maisha, bei zimekuwa juu, watu wanalalamika, maisha magumu. Je, hatuna majibu? Sisi waandishi wa habari tumekuwa tukiulizwa maswali na wananchi, lakini pia tumekuwa tukikosa majibu juu ya hilo. Je, unajibu gani Mheshimiwa Rais? Trump akajibu kwa hasira kali sana, akionyesha kwamba wamemtoa nje ya mchezo kumuuliza swali hilo. Akasema kwamba narudia, nimechukua wiki 4 pekee kulimaliza jeshi la Irani. Uwezo wao wote si uwezo wa angani, wala si uwezo wa majini, wala si viongozi wao wote niliwasambaratisha katika wiki 4 tu. Wewe hilo hulitambui ama hulioni? Na sasa tunawasubiri wajilengeshe, waje mezani tukubaliane. Hilo ndilo jibu ambalo alijibu mwandishi wa habari tokea pale mjini Washington DC, ambaye alihoji juu ya dhamira ya Marekani chini ya rais huyo Donald John Trump kwamba lini anatamani kumaliza vita ama ni lini hasa vita baina yake na Iran vitakwenda kufikia tamati ama vitakwenda kufikia hatima, ikiwa vita hivyo vimehudumu kwa takriban siku 54, yani karibu miezi miwili, zikisalia siku chache sana kutimilika kwa miezi miwili, yani siku 60 ama zaidi. Lakini pia Rais Donald Trump ameonyesha kwamba ana hasira kali sana juu ya mtu kumkatiza katika kuzungumzia vibaya juu ya Kile ambacho yeye kila siku amekuwa akikisema kama ushindi dhidi yake na Irani, na ndipo ambapo akamjibu mwandishi wa habari kutokea kule nchini Marekani kwamba yeye mwandishi wa habari ni mwandishi wa hovyo, yani ni mtu wa hovyo, mtu ambaye hajielewi, mtu asiyekuwa na akili timamu ama asiyekuwa na ufahamu thabiti, na akieleza jambo ambalo hakupaswa kulieleza katika hadhara hile ama halikupaswa kutambuliwa kwamba Trump kumbe anasubiri wa Irani ndio ambao wajilengeshe, yani yeye anawasubiri katika mazungumzo, kumbe ndiyo shabaha yake kwa watu wa Iran. Sasa siri hiyo ameitoa katika jazba ambapo pengine huenda haikuwa dhamira yake kuzungumza hilo mbele za watu ama kuzungumza hilo mbele ya waandishi wa habari na watu wakafahamu nini ambacho anakidhamiria. Sasa siri tayari imekwisha vuja kwamba rais wa Marekani Donald John Trump yeye anasubiri watu wa Irani waje mezani wajilengeshe, yani waje kuzungumza ili vita viweze kuisha. Lakini pia kumbuka, wakati huo huo wa Irani wenyewe nao pia wanasema kwamba Marekani isipotoa gharama zote ambazo zimeorodheshwa na Irani kama malipo ya fidia, lakini pia na Irani imetoa masharti yake ambayo iliwapatia Marekani kuweza kuyatimiza, likiwemo sharti la kuendeleza nyuklia na kutodhoofisha kile wanachokimiliki na kuendeleza katika miji mbalimbali ya Irani katika silaha hizo hadimu na silaha muhimu ulimwenguni kote za nyuklia. Masharti ya mapema Irani ilimpatia Marekani ya kwamba ilipe fidia ya takriban dola za Kimarekani trilioni 11 katika mali zake zote ambazo zilikuwa zimesitishwa ama kustopishwa katika meli mbalimbali, ikiwa kama sharti moja la kufanya tu mlango wa bahari wa Hormuz pekee uweze kuachiliwa kwa muda na sio kuachiliwa mazima. Lakini pia imemwambia Marekani ya kwamba Wairani hawawezi kufanya mazungumzo yoyote na Marekani wala hawawezi kuwa karibu na Marekani katika namna yoyote ile ya kumaliza vita ama kusitisha vita pasipo Marekani kulipa gharama za wale watu ambao amewaua kule nchini Irani. Ni watu wengi sana, ni idadi ndefu, yani orodha ambayo imetolewa na mashirika mbalimbali ya habari nchini Irani ikiwemo shirika la habari la serikali, ni takriban watu 52 ambao hao ni viongozi waandamizi katika serikali ya Irani, wakiwemo wanajeshi, wakiwemo maafisa mbalimbali wa jeshi, lakini pia na hata wataalamu mbalimbali katika taasisi mbalimbali za serikali na hata binafsi kule nchini Irani waliuawa. Hao wote walikuwa wakihudumu katika serikali ya Irani kupitia vikosi vya IRGC katika kamandi mbalimbali, lakini pia wengine walikuwa katika zile taasisi za kiuongozi zaidi na kimamlaka ambao idadi yao ni 52. Lakini pia ukiachana na hao, wale wakubwa ambao ndio walikuwa wakiongoza katika taifa la Iran, ambao ndio walikuwa kama shield ama nyenzo muhimu katika taifa la Iran, namzungumzia waziri wa intelijensia wa Iran ambaye aliuawa na vikosi vya Marekani kwa kushirikiana na Israeli. Pia katibu wa usalama wa taifa wa Irani Bwana Ali Larijani marehemu huyo, ambaye pia naye aliuawa katika watu hao 52, bila kusahau aliyekuwa akihudumu katika nafasi ya usemaji wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu yani IRGC, naye pia aliuawa katika watu hao 52, bila kusahau wakiongozwa na kiongozi mkuu aliyekuwa ndiye kama muhimili mkuu wa taifa la Irani, na maanisha Khamenei ambaye ni marehemu Saidi Ali Khamenei Husseini, ambaye pia aliuawa na vikosi vya Marekani kwa kushirikiana na Israeli katika mji wa Tehran pale Irani siku ya Februari 28 mwaka 2026. Kwa hivyo yote hayo Marekani anatakiwa kulipa gharama ya mauaji hayo kutekeleza, lakini pia na kuomba radhi mbele ya umma. Irani wamemwelezea kwamba gharama hizo za maisha ya watu wote ambayo walipoteza katika taifa la Jamhuri ya Kiislamu ya Irani watalipa, iwe kwa lazima ama kwa hiari, lakini lazima watalipa, wakisema hivi punde, yani katika muda ama mahali popote, lakini gharama hizo watazilipa. Sasa wakati hayo yakiendelea kujiri na kuchukua nafasi katika vita hivi vya Iran na Marekani, kuna taarifa ambayo pengine ikawa imewashtua wa Marekani na rais wake Donald John Trump, taarifa iliyotolewa kutokea nchini Switzerland chini ya serikali ya Switzerland ikitangaza rasmi kuanzisha mpango wake mpya wa uhusiano wa karibu na Irani mjini Tehran mara baada ya kuyumba hapo kabla kufuatia uhusiano uliokuwepo hapo awali baina ya Switzerland na Marekani. Mara baada ya Switzerland na Marekani kuvunja uhusiano wake kufuatia kile ambacho kimeendelea kule Mashariki ya Kati, Iran, vita vya Iran na Marekani, na Switzerland kukataa ombi la Marekani kutumiwa kwa anga lake ama kujihusisha ama kushiriki katika vita dhidi yake na Iran. Kwa hivyo Switzerland na Marekani uhusiano wake ukaanza kuwa wa tofauti, ambapo siku ya leo serikali ya Switzerland yenyewe imetangaza rasmi kufungua rasmi ubalozi wa Switzerland nchini Irani Mjini Teherani, ambapo akisema kwamba tayari utakwenda ujumbe maalum kwa ajili ya kwenda kufanya tathmini ya kina namna ya ubalozi huo utakavyohudumu pale nchini. Sasa taarifa hii ni taarifa ambayo ni kubwa sana kwa Iran, ni taarifa ambayo ni huenda ikawa ya ushindi sana kwa watu wa Iran, na ni taarifa ambayo inaweza ikawa ya majonzi ama ya huzuni kwa watu wa Marekani, kwa sababu kuu moja ambayo watu wengi sana hawaifahamu. Sababu hii kuu, kwanza kabisa, Switzerland ni taifa ambalo huenda likawa halina jeshi kubwa wala halina nguvu kubwa kama ambavyo mataifa mengine ulimwenguni yanayo, lakini Switzerland ama Uswizi ni moja kati ya taifa ulimwenguni lenye mamlaka makubwa sana ya kilimwengu. Watu wengi sana hawafahamu hili swala, lakini jambo kubwa ni kwamba ufahamu tu kwamba diplomasia yote ya ulimwengu inaweza ikatekenywa ama ikadhoofishwa na Uswizi ama Switzerland. Kwa nini? Kama ilivyo kwa Marekani. Marekani mjini New York City kuna makao makuu ya Umoja wa Mataifa, yani UN headquarters, na Marekani amekuwa na ushawishi mkubwa sana katika Umoja wa Mataifa. Wakati mwingine watu wakilaumu ama wakidai ya kwamba Marekani anaingilia mamlaka za Umoja wa Mataifa ama UN katika kutoa maamuzi, jambo ambalo linaibua taharuki kubwa sana na fukuto katika vikao mbalimbali vya Baraza la Umoja wa Mataifa, yani UN. Sasa Uswizi kuna shina ama kituo kikuu cha uzalishaji, cha kupokea, cha kubadilisha, cha maboresho na kuidhinisha matumizi ya fedha, yani kote ulimwenguni, namaanisha Benki Kuu ya Dunia, yani World Bank, ambayo ndani yake kuna taasisi muhimu sana ambayo ndiyo inashikilia muhimili wa matumizi na uendeshaji wa fedha ulimwenguni, namaanisha International Monetary Fund, yani IMF. Kwa hivyo Uswizi kuna benki kuu ya dunia ambapo kwa namna yoyote ile mtu akijitengenesha ama akijiweka kando, akijifanya mjuaji katika benki kuu ya dunia, namaanisha kwa Uswizi, basi huenda huyo mtu ataangukia pabaya, kama si leo basi ni kesho. Na ndiyo maana nikasema kwamba Uswizi ni moja kati ya taifa ambalo lina nguvu kubwa sana katika masuala haya ya siasa za kijiografia ulimwenguni kote. Na hapa nitakwenda kukuambia pia sababu kuu nyingine ambayo inafanya taifa hili kuwa kubwa ama kuwa na nguvu kubwa ulimwenguni, hasa katika masuala kama haya. Jambo lingine la pekee sana na jambo kubwa sana kwa nchi hii ya Uswizi ama Switzerland ni kwamba kama nilivyokuambia pale awali, ni kitovu cha diplomasia na mashirika ya kimataifa, kwamba mjini Geneva pale Uswizi ndiko ambapo tunasema ni mji mkuu na kitovu kikuu cha amani ulimwenguni kote, kwa maana kwamba taasisi nyingi za Umoja wa Mataifa ziko Geneva, Uswizi, japo vikao mbalimbali hufanyiwa New York City nchini Marekani. Sasa nakwambia tu kwa kudokeza ni kwamba pengine ulikuwa ufahamu, lakini shirika la afya ulimwenguni yani WHO lina ratibu masuala ya afya duniani kote na ulimwengu mzima liko Uswizi, na shughuli zake zote nyingi sana hufanyiwa Uswizi. Lakini pia si hivyo bali shirika la biashara ulimwenguni yani WTO linalosimamia sheria za biashara kati ya mataifa mbalimbali ulimwenguni kote liko huko Uswizi, Geneva. Shirika la huduma ya dharura yani Msalaba Mwekundu IC, makao makuu yake na kitovu chake iko ndani ya Uswizi. Shirika la kazi duniani, hilo shirika ambalo kwa namna ya pekee sana linashughulikia viwango vya kazi na haki za wafanyakazi wote ulimwenguni, liko nchini Uswizi, Geneva. Lakini pia kama nilivyokuambia awali, mashirika hayo ya kibenki ya ulimwengu yapo Geneva, Uswizi. Lakini pia kuna jukwaa la uchumi duniani yani WEF, ambalo jukwaa hili kila mwaka linashuhudiwa vikao vikubwa na mikutano ya kimkakati na viongozi wakuu mbalimbali ulimwenguni, likihusisha pia wale wawekezaji ama wafanya biashara wakubwa huwa wanaketi mjini Davos nchini Uswizi kujadili hatima ya uchumi wa ulimwengu. Kwa hivyo bila shaka mpaka kufikia hapo kuna mengi sana ambayo umeyapata kuhusu namna ambavyo Marekani inaweza kupata mtikisiko ama anguko kubwa sana kwa taifa hili la Switzerland kufuatia kile ambacho inaendeleza kule Irani na ukaribu huu ambao Switzerland unakwenda kuweka kwa taifa la Irani. Kwa maana kwamba Marekani amekuwa akiweka vikwazo mbalimbali vya kibiashara na vikwazo vya kiuchumi hasa katika masuala mazima ya ubadilishanaji wa fedha. Kwa hivyo Uswizi inaweza ikatoa msaada mkubwa sana kwa Irani juu ya masuala hayo katika suala zima la uchumi. Hapa ndipo ambapo Marekani anakwenda kuangukia pua na kushindwa kabisa katika vita hivi dhidi yake na Irani.
Sasa wakati hayo yakiendelea kuchukua nafasi huko Mashariki ya Kati, uhusiano mpya baina ya Irani na Switzerland ama Uswizi, Marekani amezidi kutoa shinikizo kubwa sana na kuonyesha uadui mkali kwa washirika wa Irani, hasa makundi ya Kiislamu kutokea nchi mbalimbali kule Mashariki ya Kati, ambapo siku ya leo Marekani ametangaza zawadi ya dola milioni 10 kwa yoyote atakayetoa taarifa muhimu kuhusu kiongozi mkuu wa wanamgambo na upinzani wa taifa la Iraq, ambapo serikali ya Marekani kupitia wizara ya mambo ya nje ya taifa hilo imesema kwamba ya dola milioni 10 za Kimarekani kwa taarifa nyeti zitakazotolewa kuhusu kiongozi wa kundi la wanamgambo wa huko nchini Iraq, Hashim Finyan Rahim al-Saraji, ambapo kiongozi huyo inaelezwa kwamba anaungwa mkono na taifa la Iran kupitia vikosi vya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, yaani IRGC. Katika taarifa iliyotolewa kupitia notisi ya Wizara ya Mambo ya Kigeni kutokea huko nchini Marekani, ambapo ni katika mwendelezo wake kwa kile ambacho Marekani imesema kama Rewards for Justice. Taarifa hiyo ya wizara imeeleza kwamba kiongozi huyo anahusika moja kwa moja na kuendesha kundi la Abu Ala al-Walal la huko nchini Iraq, lakini pia kundi ambalo linashutumiwa kwa kuendesha mashambulizi dhidi ya wafanyakazi na vifaa vya Marekani nchini Iraki na Syria pamoja na vurugu dhidi ya raia wa Iraki. Pia taarifa hiyo ikitamatisha taarifa yake imesema kwamba watu watakaotoa taarifa na kuweza kufanikisha jambo hilo basi watapewa fidia ya kifedha katika maisha yao na kuhamishwa kutokea nchini Iraki hadi Marekani kutafutiwa makazi mapya na kuishi huko. Aidha, katika hatua nyingine, wakati hilo likijiri na hatua ya mazungumzo yakizidi kuwa tatanishi na kuzua sintofahamu kati ya Iran na Marekani, waziri mkuu wa Pakistan anatarajiwa kufanya mazungumzo rasmi na Irani katika siku za hivi karibuni, ambapo waziri wa mambo ya nje wa Pakistan Ishaq Dar amezungumza kwa njia ya simu na waziri wa mambo ya nje wa Irani Bwana Abbas Araghchi, wakieleza ujio wa mazungumzo hayo kati ya Irani na Pakistan katika hatua ilivyo sasa katika vita vikali na fukuto kubwa katika mlango wa bahari wa Hormuz na vita vinavyoendelea kati ya Irani na Marekani, ambapo wizara ya mambo ya nje ya Pakistan imesema kwamba mazungumzo hayo kwa njia ya simu baina ya mawaziri hao mambo ya kigeni wa mataifa hayo mawili, Irani na Pakistani, imekuja wakijadili namna ya kushughulikia masuala yaliyosalia katika mzozo huo unaendelea kati ya Irani na Marekani huko Mashariki ya Kati. Ikumbuke kuwa haya yote yanakuja wakati ambapo Irani imeendelea kusimamia msimamo wake mkali wa kuto kufanya mazungumzo ama kushiriki mazungumzo yoyote na mtu yoyote kutokea kote ulimwenguni, ikisema ya kwamba iko tayari kwa vita na itaendeleza vita wakati na saa yoyote ile, ambapo hali ya vita bado ni mbichi huko Mashariki ya Kati kati ya Irani na Marekani. Bado hisia tata zinazidi kuongezeka baina ya vita hivyo vilivyodumu kwa takribani siku 54 hadi hivi sasa. Wewe una maoni gani juu ya hali ya kivita huko Mashariki ya Kati? Tuandikie maoni yako hapa katika uwanja wa maoni. Mimi ni Chifu Mkuu wa Itifaki na hii ni Yuhoma TV. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa hivi sasa.